Tumefanya ziara yetu, tutarajilo kwa Mola wetu ni alqabul. Tuomba waliosimama waketi kwa hisani yenu, tutia dhiki. Tumemaliza ziara, sasa bado dua na machache kueleza, ambao kwamba hapa tumetoa kasida ya mmoja katika ulama wetu wakubwa Al-Allama Sayyid Muhammad Talib Ar-Rudaini, ambaye kwamba alikuwa ni sahibu yake, ni mwanafunzi wake, ni mpenzi wake. Alikuwa amekusanya yote, alimtungia kasida nne, moja ni hii, na mwaka mwingine hutoa kasida ya ndugu yake, mpenzi wake, sahibu wake Al-Allama Al-Habib Ali bin Ahmad Al-Badawi, ambao wenyewe walikuwa wameshikana zaidi ya undugu kwa kila njia. Mwaka huu tutoa hii, mwaka huu tutoa hii, na hii kasida zote za mweleza yeye kwa ule aelewaye. Hapa tumekusudia ni ziara ya mzee wetu Al-Habib Said bin Abdullah Al-Beidh, ambaye kwamba yeye alizawa Malindi awal ya Shaaban 1330. Alipozawa alikuwa babake ameondoka, amekwenda al-Hajj katika mwanzo wa Rajab. Akirudi babake kutoka hija, ilikuwa ni mfungo saba mwisho, ndio hija ya zamani. Ondoka awal Rajab ukarudi akhira mfungo saba, na akapata kulelewa na wazazi wake, mamake Alhababa Nuru binti Alhabib Saleh bin Ali Jamal al-Lail, huyo hapo ubavuni mwake, ambaye ndio alomlelea. Na Alhababa Nuru ndio binti mkubwa wa Alhabib Saleh, na ndio katika binti alitukua siri za Alhabib Saleh kwa hadithi mrefu. Na Habib Saleh akapenda aoze Sharif Abdallah kwa ilaka yao, na akapatikana vijana wema, wanawake wawili na wanaume wawili, na huku na ndugu zake wengine kwa upande wa mama wengine, mwanamume na wanawake watatu. Hawa waliishi kwa uzuri na kupendana na kusaidiana katika kazi ya kutumikia dini. Babake alipokufa mwaka 1343, Alhabib Saleh akaona huyu kijana akiketi Malindi na hakuna mzee wake, atakosa ile msimamo utakanao. Akamtuma Alhabib Aidarus bin Saleh Jamal Leil na Sheikh Muhammad bin Uthman Al-Qumri, wajomba zake, wamtukue wamlete kwake yeye Alhabib Saleh. Akachukuliwa akaletwa kwa Habib Saleh, na alikuwa ameifundisha kizungu skuli kidogo. Habib Saleh akaambia mambo hawa mimi siyataki, hata katika matezo yao. Akawa ameweka meza yeye ndugu yake Sharif Abdurrahmani mwenye baadaye kapita munani, akaambia huyu DC na mimi ni DO. Akamwambia msikile mpaka hono kwa huyu DC na huyu DO, twende twende. Akamchukua akaenda naye mpaka mahala paitwa Farasi Mbili, akamwambia tuketi hapa. Kanena naye kama nitakuombea Mungu usahau kizungu. Akaombea Mungu na akasahau Kiingereza muda wa miaka 10. Lakini wakati alipohitajia, alipokwenda Kampala, wakaalikwa wazungu na maprinsi, akatoa khutba ya kizungu karibu ya nusu saa na wakasilimu wengine, na yeye amekisahau. Yeye akasoma Lamu kwa mashekhe kadha kadha, baada ya kupata tarbia na masomo kwa babake, na shekhe wake mkubwa alikuwa ni mjomba wake Al-Habib Ahmad ibn Saleh bin Ali Jamal al-Lail, na ndio alikuwa msiri wake, ndio mpenzi wake, ndio mwaminifu wake. Na alipoulizwa mwenye Badawi, kwani kumpenda Sharif Saidi kuliko vijana zako? Akana huyu hunambia kweli, kimuuliza jambo lolote hunambia kweli. Ukaenda kuteza mahala, akiulizwa hunena anaitwa kucheza mahala kadhaa, kitukuliwa kitu sema fulani ndio alichukua, mpaka leo wenzake akamkimbia, hapendi kufuatana na yeye. Na akasoma na kwa mashekhe wengine ambao kwamba wako pale Lamu tuwayuao, kina Sheikh Muhammad bin Ali, kina Said Umar Sagafu, kina Said Muhammad na baadhi Said Muhammad Adnan Al-Ahdal, na akatabaruku na mashekhe kadha kadha. Na alipokwenda Hadramuti akatukuliwa na mjomba wake kaenda Hadramuti.
Popote alikuwa kwa mjomba wake, alikuwa pamoja. Alipokwenda hija wakaenda pamoja, na safari ya hija ilikuwa ina gharama sana siku hizo. Gharama ya watu wawili kwenda Maka mpaka kurudi ni shilingi 798. Wale ndio hija wasikize gharama hizo, wataziweza sasa? Shilingi 798 kwa watu wawili. Wakaenda hija na wakaona mengi. Mmoja akaenda kumtembelea Al-Habib Aidarus bin Salim Al-Bar, alikuwa ndiye nuru ya Maka. Alipotokea alinena Sharif Said qit'atun minan nur, ndio bishara kubwa aliyoipata, na akapata ijazati nyingi kutoka kwa watu wa Maka na mashekhe wa Maka. Yeye alikuwa kazi yake akitafuta yale mambo, alikuwa na takhasus za mambo fulani. Kwanza ni ilmu, yeye ndio alitia haraka ya madrasa mwanzo. Kabla fikra ya madrasa hakuna madrasatul falahi wala najahi. Yeye akaanza kuwasomesha ndugu zake wadogo wake, Sharif Khitami, Said Hassan Badawi, Said Ali Mzee Mwenye, na wale walikuwa pale Lamu kina Said Muhammad Talib Rudeni, Sheikh Muhammad Sheikh, kina Mudhaffar, kina akaanza kuwasomesha. Kisha ilipokuja fikra ya Mombasa kuja Madrasatul Falahi, ndio watu wa Lamu wakapenda na wao wajenge Madrasatul Najahi mwaka 1356. Lakini alioanzisha madrasa ni yeye, na alikuwa lugha na masomo mengine, na alikuwa madrasa ile nyumba ambayo kwamba kina Said Hussein Badawi, nyumba ya riadha, ndio alikisomeshwa pale pale. Na baada yake akafungua biashara. Yeye alikuwa ni mtu jamii, akafungua duka lake pale Amu la wholesale, na lakini kwa yeye hupata hasara kuliko faida, sababu yeye hutoa zingi bure kuliko uzazo. Duka likafilisika, kaja wito pale kalima shamba, akafungua petrol station zote zikafilisika, sababu yeye alikuwa yeye haja yake kusaidia watu. Kaja Mambrui akafungua shamba yake kubwa akamba Al-Beidh State, akaifundisha makanika, watengeza magari kawafundisha, wenye kutengeza saa kawafundisha, wenye kutengeza nini, na kitu alikuwa na takhasusi zaidi ni utabibu. Utabibu wa hali ya juu kabisa alisomea kwa wajomba zake, na akasomea kwa matabibu walikuwa hapa, akawa ni tabibu mpaka kutoka hadi zake za utabibu utaona ni ajabu. Baada yake akaingia katika tanakulati. Mamake kawa akinena Sharif Said akivaa kiatu cha kijini humpati tena, maana atakwenda mpaka hajulikani, mwisho utaona amezuka. Alikuwa kazi yake ya kidhahiri ni biashara, lakini batini ni dawa. Alitembea Sharqi Afrika yote, hiyo miji yote ambayo kama tumeitembea sisi, yeye alipita. Katika watu waliotembea wazee wetu ni Al-Habib Said, Al-Habib Ali Badawi. Mpaka sasa kuna baadhi ya miji wamekwenda, si hatujafika kwa wakati ule ya Sharqi Afrika mbali mbali, walikuwa wakitembea kwa hali na mali, na kila kitembea alikifanya dawa, dawa yake ikafaulu zaidi kwa neno la Habib Saleh bin Ali Jamal Al-Lail. Walipokuja watu wa Uganda wakamwambia, tunataka Habib Saleh ukatutembelee Uganda. Habib Saleh kama Salihu hendi tena mahala, lakini nitaletea mjukuu wangu. Ile nitaletea mjukuu wangu ni daraja pia. Akamchagua Sharif Said, akamwambia nenda Uganda kwa niaba yangu. Na hapo ilikuwa ni nyuma kabisa. Akaenda kule akakuta dawa ziko za mashekhe kule kina Haj Bilal Azabo na mashekhe kadha kadha, lakini dawa dhaifa bila ilmu, lakini kwa mahaba wakatangaza dini kwa hadithi mrefu wakati hakubali, na yeye akaingia katika dawa, wakaanza watu kusilimu. Ikakula mwaka henda Uganda, akaenda kule akaweka markazi Arua. Arua akaketi pale kwa muda mrefu sana, karibu miaka 20 yeye enda Arua tu yakirudi. Siku hiyo enda Arua, aliposikia pakwacha akakosa gari, kapata gari ya kupitia War. Alipopita War gari kalala pale, akaonana na Alhaji Khamis Suleiman, Mwenyezi Mungu ampe afya. Alhaji Khamis Suleiman akamkaribisha, walikuwa hawajuani sana, wajuana tu ni watu wa pwani basi. Katika kumuuliza mzee akamwambia kuna Waislamu wangapi? Haji Khamis akamwambia hapa hakuna Muislamu hata mmoja, hawa kabila ya Aluru hawautaki Uislamu. Mzee akamwambia nyinyi hamtaki kuwapa Uislamu, hakuna sotaka Uislamu, nifungulia mlango wa duka nitawasilimisha wote hao.
Usikia silaha ya kupiga, afunguliwe mlango wa duka, na duka lake liko mpaka sasa limewekwa, ni ukumbusho. Akafunguliwa mlango wa duka, akaonyesha tabia yake mzuri, wale watu wakapenda, wakamletea watoto wake, watoto kwa hula nao, akiishi nao, na akipata wakabadilika tabia. Hata wale wazee wakasema, sharifu mkubwa kama huyo anaogopewa hula na watoto wetu. Wakaana sisi kusilimu hatuwezi, lakini tutawaletea watoto wetu. Tulipotimia watoto 18 wakatukulia walimu. Kwanza alitukulia Sheikh Mahmud Bashambe, kisha baadaye akatukulia Said Abdallah Arrudaini, Said Abdallah Khalifa, Said Abdallah Amin Arrudaini, akaenda pale keti, kisha akatukulia walimu, ikaendelea War, na yeye akafanya kazi ya dawa. Ikitahamaka War pamekuwa ni kituo cha Uislamu. Wazungu wakafanya mpango, lazima huyu mtu aondolewe Uganda, ataiharibu Uganda. Akaitwa akaambiwa aondoke Uganda. Kosa langu kaambia watu ingia katika dini yako, wewe umekuja kufanya biashara, umekuja kusilimisha watu. Mzee kaambia nimekuja kufanya biashara, na nataka Uislamu humpa. Basi wakasilimu watu, na kule sehemu za Aringa ndio wakasilimu zaidi, wakasilimu na yeye akishirikiana na wazee wa Aringa akawasilimisha. Sasa alhamdulillah, leo Aringa kuna watu 400,000, 320,000 ni Waislamu. Baada ya 80,000 ilikuwa hakuna Waislamu. Wameambia serikali ya Uganda hii ya sasa, sisi ni lazima maofisi yafungwe Juma, na zile dawairi zote za hukumia zifungwe Juma, mahospitali yafungwe Juma, hata maskuli yafungwe Juma. Ndio nchi pekee yake kwa Afrika Mashariki zitu zote hufungwa Juma, kwa nguvu ya Sharif Saidi. Kaujenga msikiti ukamalizika. Leo ukaenda kule siku ya Juma ndio Jumapili yao, na katika Shariki Afrika ni mahala hapo tu, pengine hakuna. War kule wako karibu ya 60,000 Waislamu sasa, kipande kimoja tu. Ama Waislamu wameenea upande wake na kuwasomesha na kuwafanyia tarbia, na ya kuelezwa ni mengi, na akatumia utabibu, akafanya utabibu wa hali ya ajabu sana. Wengi hapa walikikueleza namna alikiwafanyia utabibu na watu wakipona kwa njia ya ajabu. Utabibu wa kiroho kuombea dua na dua zao zilikipata, na utabibu wa kimwili kuwapa watu dawa na kutoa pesa yeye dawa. Safari moja alimpanda sana, alikuwa mtu na maradhi mabaya, mimi niko Arua, akamwambia Muhammad, huyu mtu maradhi yake ni hatari na nitamfanyia dawa lakini ni ghali sana, itagharimu shilingi 100. Shilingi 100 wakati hono ilikuwa nauli kutoka Mombasa mpaka Arua ni shilingi 56. Sasa je, shilingi 100 tamfanyia dawa shilingi 100? Alipomfanyia dawa mzee kwa gharama zake, akampekea siku ya pili, akaa mbele dawa, nimeata mahala mmesahau. Mzee akamwambia hutaki dawa wewe, kama unataka dawa kitu kitakacho mbona hukisahau? Basi alikuwa na mambo kama haya. Alikuwa yeye ni tabibu mkubwa, alikuwa ni mwindaji mkubwa, alikuwa shabaha yake haikosi, alikuwa ni mfanyaji biashara mkubwa, lakini faida hakupata. Alikuwa ni miujiza, alinunua gari Nairobi bila kuifundisha, akaenda nao mpaka Mambrui. Hakwenda chukua chochote kuifundisha gari, akalikinunua, alipiga morteni ndia ya mara wakatona, hakuna lami kabisa, akaingia nayo hapa. Nimuuliza, wewe kwa miguu umekwenda mara ngapi Lamu? Akasema sina hesabu nazo, ama kwa baskili nimekwenda mara 7. Kutoka Mambrui mpaka Lamu kwa baskili amekwenda. Kaambia ajabu yako ya safari, akanambia nimewahi kuondoka riadha ya Mambrui mpaka kuingia riadha Amu kwa masaa 3 kwa njia ya Maram. Sasa ni ajabu, kutoka ndani ya riadha mpaka riadha masaa 3. Na mengi na mengi na mengi. Utapata hadithi safari moja, tutamaliza hadithi kwa ufupi wakati hukubali. Alikwenda Kipini akasikilia magharibi na watu wa Kipini wako, na Sheikh Abdallah Kadara ndio kwa rafiki yake mkubwa sana. Safari nyingi za Maguu alikuwa na Sheikh Abdallah Kadara, Sheikh Abdallah Muhammad Bakathir alikuwa ndio msiri wake, ndio mwendani wake. Basi katika kwenda safari aliposikia pale wako wapiga mayowe watu wa Kipini waete chombo wavushe, watu wa Kipini wakawa huangalia tu pale. Jamaa ikailia ubinadamu, hawa watu usiku kama hunu hata mmoja hashutuki, ngaa akanifuatia. Huangalia tu, huyu ana matawa kirudi, huyu ana matawa, hakuna hata mmoja. Kitahamaka asikia sauti ya simba. Asikia sauti ya simba tena ayo upande wao.
Akipiga taa tochi akaona joka kubwa limetatia kwenye mti. Sasa afanye namna gani? Alfajiri watu wa Kipini wakaja, kaba Sharifu, tusamehe, tumeona sisi, lakini kuna ngwena hapa hapa pani kule, tukimpiga taa hata kikuondoka, tukiingia ndani ya kidango litipindua tukazama. Ikawa baharini kuna ngwena, bara kuna simba, mtini kuna nyoka. Basi mambo kama hayo ni mengi na hadithi zake ni nyingi, na ni mtu ambaye kwamba amesaidia umma na ametumikia umma. Kitu ambacho kama alikuwa una ajabu, alikuwa una sidqi, ukweli na samt. Alikuwa haelezi kazi zake. Sisi jana zake alikuwa hatuelezi mpaka tukazipate kule, tena tumuulize ndio atuambie ni kweli. Alikuwa haneni kabisa. Kisha nilikuwa na ihtirami kubwa ya kuheshimu mashekhe zake. Mimi naona heshima yake kwa Alhabib Muhammad Adnan Al-Ahdal ya hali ya juu. Siku alipokwenda kumwangalia mimi sikufuatana naye, lakini mzee wetu Al-Allama Said Ahmad Adnan akatuambia, alipoingia Sharif Said Ahmad Adnan kakaa akazungumza na yeye saa mzima. Mwisho wa mazungumzo kwamba Sharif Saidi, tuombee Mungu watakao kufunga mwakani, ilikuwa tarehe 28 Ramadhani, watakao kufunga mwakani Mwenyezi Mungu awabarikie. Mzee kanyamaa kimya, mbona umenyamaa? Huchakufa eh? Kamba sichikufa, sina amali. Ati wao ndio hawana amali. Kamba tegeza dhana yako kwa Mungu wakati ya Fatiha, watakao kufunga mwakani. Basi ikatoa dua siku 27 ya Ramadhani mpaka 28 Ramadhani mpaka 27 ya Shawwali, Alhabib Muhammad Adnani ameondoka na akamswalia yeye, na yeye haswalii kabisa. Mwenye madhama akatuambia hoyo huwawaga, si kazi yake kuswalia, huwawaga. Na Sharif Hussein Abdurrahmani siku ya Juma alikuwa na Mtume Muhammad Adnani, akamwambia ami yangu akusalimu, enda hija, ukamwambia muombe Mungu, alitaka kukuaga lakini hana nafasi, mambo yamemtatiza. Akamwambia mwambie atakuya amu kwa jambo kubwa, lakini hatutaonana mimi na yeye, lakini jambo kubwa litamleta. Jumamosi usiku tumepata habari amekufa, ndio hiyo atakwenda kwa jambo kubwa na hataonana, yeye ndio akamswalia. Na hadithi ya watu wa Tanga ya Dar es Salaam, Ismaili peke yake alikuwa ndio mdogo hapo, na wengine wako walikuja hapa watoka Lamu siku ya Jumamosi, kulikuwa hakuna ziara baada ya Jumamosi, wakashukia kwa mzee. Mzee alikuwa ziarani Juma na Jumamosi akaondoka, na hawa nao wakaingia nyuma na basi yao. Mzee akabaki keti napika chakula, nyinyi mwenda mbali, mwenda Dar es Salaam. Hao akaba tuna haraka, tutakwenda kula Mombasa. Kamba chakula nitawapikia, kisha kula ndani Mombasa mkalale. Hawa jamaa kalaa, tuna haraka, twendeni twendeni. Mzee kaambia nendeni na jamaa pikani chakula cha watu wa Dar es Salaam. Nyinyi watu wa Dar es Salaam nendeni na chakula tutapika. Huyu Ismaili ndio alikuwako na kina Dr. Mambo alikuweko na babake na kina Nahas Basha na wazee wengine, kina Adam wafikiri alikuwako. Wakapikiwa chakula cha basi mzima na wao wakaambia ruhusa ndani zenu. Wakisikia sabaki magharibi magharibi, waona malori yamepangana tangu chini huku mpaka kwenye feri, kuna feri, malori mengi yamepangana. Wakasimama jamaa saa mzima, malori hayasongei. Feri la kamba na malori hayasongei. Wakaambia haya malori haya hatapokuvuka mpaka hatapokumalizika tutaumia sisi, turudini Mambrui tukale. Wakazungua wakaja kula. Baada ya kula mzee kamba sasa nendeni na hii sufuria ya pili chukueni, kaleni, kisha mpeni Khitami ataniletea, Sharif Khitami. Mwambie aje kuleni, kisha mpelekeni sufuria tupu ataniletea. Jamaa kenda, hakuna lori hata moja kope. Wakamuuliza yule mnyapara pale, yale malori yamevuka lini? Kamba leo hatukuvusha lori hata moja. Hata lori moja hatukuvusha sisi. Na haja jamaa huyu Ismaili huko wamepangana malori mpaka tini kuvusha wenyewe, hata kama maana lori moja hutukua saa kuvusha. Akasema tuliona basi moja lilikuja pale chini ya mlima likakross likarudi tu. Wakati hakubali. Aliishi umri wa miaka 53. Tumeeleza alipokwenda hija namna aliotakiwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawawaga watu na akaniambia mimi mwambie mamako asinitengezee chochote, si mtu tena wakula mimi. Mwambie asinitengezee chochote wala sina miko tena. Nikamwambia wenye meli wameasumbua, waliketi katika meli siku 14 kuingoja Jida. Je, mzee utawashitaki? Akamba sijui wengine kama watashtaki, lakini sisi hatuna wakati tena kushtaki. Akaondoka. Nikamwambia nimekuletea Land Rover nikutukue. Akamwambia la, gari yako hainifai, wewe chukua mizigo yangu yote Pia kaona dhiki, mzee wangu toka hija gari yangu haimfai, itamfaa nani? Nikachukua tena Land Rover nilikuwa nimeikodisha ghali sana kwa shilingi 50 bwana, kwenda na kurudi. Nikapata hasara shilingi 50 kwenda na kurudi Land Rover nzima. Wakaja na ndugu yetu dereva wake ni Sheikh Said Saleh, huyo ndio alikuwa dereva wa mzee. Wakasikia pale kwa kitaka huyu gari kapinduka. Mwenyezi Mungu akamhifadhi Saidi, naibu yake Saidi, na Mungu ampe umri mrefu. Hii ndio hadithi yake mzee, Mwenyezi Mungu ampe umri. Sasa tutasoma dua hapa insha Allah taala. Baada ya dua tutakwenda Sheikh Saidi, watu wataka kuona bwana, wameinua vichwa kule. Huyu ndiye alikuwa dereva mzee mwisho wa safari, na rafiki yake na Alhaji Hassan Hussein ambaye kwamba ni mgonjwa, na wanawake walikuwa watu watatu. Mwanamke mmoja akafa, mkwe wa Arua, na mke wake akapona, na hiyo akapona. Sasa tutasomea dua, tutie nia zote. Kila liloharibika Mwenyezi Mungu alitengeneze, kila balaa Mwenyezi Mungu aondoshe. Wenye ukame Mungu awape mvua ya kheri, wenye mvua kheri awape matunda mema, wenye matatizo yote ya dini na dunia na akhira Mwenyezi Mungu atutengenezee. Na kila alosaidia katika ziara kama hii, kwa lolote, kwa maoni, kwa kazi, kwa kuhudhuria, kwa utumishi, Mwenyezi Mungu amtengenezee yale alionuilia insha Allah taala, kwa kila alitakalo mtu asikose alitakalo. Hapa insha Allah taala tutamuomba Sharif Hussein atusome dua. Na wajawazito na wagonjwa mahospitali, siku hizi kwa safari ni ya India tu, wenda India, wenda wapi, wana matatizo. Kuna watu wana magonjwa hajulikani magonjwa gani, kuna watu wana mengi. Ukihudhurisha nia yako kweli utapata, sio utapata. Leo hapa nikamwambia wainue mikono waliopata, utaona mikono imejaa mpaka mwisho kule. Waliokuja hapa wakaomba wakapata. Wala hatuombi makaburi, wala hatumuombi Sharif Saidi, wala Hababa Nuru. Tumuomba Mwenyezi Mungu aliowapenda hawa, kama namna aliowapa hawa na sisi atupe. Hawa walipendwa na Mungu na sisi tuombe Mungu kama aliowapenda hawa na sisi tupe. Wao hawana chochote, wala maiti hakusaidii, wala hai hakusaidii. Na ule anao kwa hai ndio aweza kuombea Mungu ukapata, ho ndio shirki hiyo. Kwa nini kwa hai aweza kuombea Mungu ukapata, maiti asiweze kuombea Mungu? Kwani maiti Mwenyezi Mungu hamtaki tena maiti? Iki hamtaki tena maiti, kuna Uislamu tena na mtume amekufa? Waliyadhu billahi. Maiti na hai kwetu daraja moja. Alo hai Mungu humjibisha dua, na alokufa Mwenyezi Mungu humjibisha dua. Basi. Ha? Na pia tusisahau mwisho kabisa kuombea dua mzee wetu Al-Habib Abdul Qadir ibn Hassan bin Ismail Al-Hamid, ambaye kwamba yeye ndiye mzee wa Burda, na watu wa Burda wamechukua hatua kubwa sana katika mambo ya ziara na nini, kama wengi walisaidia, na yeye ndiye mzee na apenda sana. Hivi sasa asikitika kwa hakuweza kuhudhuria, basi sasa ni mgonjwa na ugonjwa wake ni utu uzima na mambo mengi. Mwenyezi Mungu ambakishe kwa kheri na salama, na sisi tupate baraka zake na nafahati zake. Tutasoma dua, tutataharak, tutapita kwa Sheikh Abdullah Bafadhil, tutakuwa na zafa zetu mpaka Riadha. Baada al-maghrib tatabaruku kwa kichache kile kile, usikose baraka. Sheikh Abdullah bin Ali al-Haddad alisema sirruna fi ta'amina, lakini usifasiri ta'amina ni kula wewe, na pia ukitoa wewe pia katika sirru nayo. Sio sirruna fi ta'amina ule wewe, na wewe pia ukitoa katika sirruna fi ta'amina.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وآمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك ما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن قابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وآل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة تمانا وسورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيد بتأييد من عندك نصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. ودمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
Taslima. Allahumma salli wa sallim. Sasa hapa tutakapata dua inshallah kwa Sheikh Abaghadha Fatha na Sheikh Muhammad Salim Al-Amudi atuombe dua, na ndugu yetu Mahsan Sharif Al-Qadhi yeye ndio tumemwakilisha kuwasimamia wageni wa nje wakifika Mambrui. Mgeni wa nje yote kama atakuja siku ya Maulidi ya Nyakamia wa East Africa sisi wenyewe, lakini wale wa nje yeye mashallah wawajulia zaidi, yeye na Sharif Taha bin Ali Al-Haddad, Sharif Taha bin Ali Al-Haddad kwa upande wa Mombasa, na kisha Malindi ni yeye, na mipango iko nidhamu, na watoto wamesimama, muombeni sana, kazi yote ni wao, mimi sijui lolote, mimi ni kuwasukuma tu, ombeni Mungu aendelee na mambo haya. Haya,
فاتحة إلى حضرة المصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مقبول إن شاء الله يا رسول الله.
Sheikh Muhammad Salim.
إن شاء الله سالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
والشعر والصوف والأرياش وما أحاط به العلم المحيط جرى به القلم المأمور وعد نعمائك التي مننت على الخلائق مذ كانوا وعد مقداره السامي الذي به النبيون والأملاك وعد ما كان في الأكوان وما يكون إلى أن تبعث في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين ملء السماوات والأرضين مع والفرش والعرش والكرسي وما أعدم الله موجودا أو معدوما صلاة دواما ليس تستغرق العد مع جمع دهورك تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر، لا غاية وانتهاء يا عظيم لها، ولا لها أمد يقضى فيعتبر، وعد أضعاف ما قد مر من عدد مع ضعف أضعافه يا من له القدر، كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر، مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتشر، وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا. يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا، ووالدي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا
أينما حضروا.
يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا
أينما حضروا،
ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيدي للعفو مفتقر، وقد أتيت ذنوبا لا عداد لكن عفوك لا يبقي ولا يضر، والهم عن كل ما أبقيه أشغل، وقد أتى خاضعا والكلب منكسر. أرجوك يا ربي في الدارين ترحم بجاه من في يديه سبح جار. أرجوك يا ربي في الدارين بجاه من في يديه الحجر.
ترحمنا سبح
أرجوك يا ربي
في الدارين ترحمنا
بجاه من في يديه
سبح الحجر.
يا ربي أعظم لنا أجرا وما فإن جودك بحر ليس واقض ديونا لها الأخلاق وفرج الكرب عن أنت مقتدر، وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال طير، وكن لطيفا بنا في
كل نازلة
لطفا جميعا تنحسر، وكن لطيفا بنا
به الأهوال في كل نازلة
لطفا جميلا به
الأهوال تنحسر.
بالمصطفى المجتبى خير الأنام جلالة نزلت في مدح، ثم الصلاة على المختار ما شمس النهار ومخفى الشعشع
القمر،
ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين
ينتصر،
وعن أبي حفص الفاروق صاحبه وم قوله الفصل في أحكامه
عمر،
وجد لعثمان ذي النورين من له المحاسن في الدارين كذا علي مع ابنه وأمه أهل العباء كما جاءنا سعد سعيد بن
والظفر، الخبر، الذي بذلت أموالها
لرسول الله سعد سعيد بن عوف طلحة عبيدة وزبير
ينتصر، وأبو سادة الغرر،
وحمزة وكذا العباس
سيدنا،
ونجله الحبر من أزلت به والأصل والأصحاب والأتباع
الغير، قاطبة
ما جن الليل الدياجي
أو بدا السهر.
يا رب صل على المختار من والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
Piga Fatiha Sharif.
أنت
بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح شأن ظاهر وباطن، وبنية السهالة والجمال، وبنية الفتوح والمنوح وصلاح الجسد والروح، وبنية أن الله يتقبل هذه القراءة، وبنية أن الله كل سائل سولة على ما يحب الله تعالى ورسوله، وعلى هذه النيات وما نوينا وما نواها سفنا صالح سابقا ولاحقا، ونختم بها وإلى حضرة النبي.
محمد المصطفى الفاتحة.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
آمين.
ربي فانفعنا ببركتهم وامتنا في طريقتهم واشرنا في زمرتهم وادنا الحسنى بحرمتهم وعافنا من البلاء بحرمتهم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بفضلك لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم صف الناس ما شئت كيف شئت إنك لما تشاء قدير. اللهم صف الناس ما شئت كيف شئت إنك لما تشاء قدير. اللهم صف الناس ما شئت كيف شئت إنك لما تشاء قدير. يا نعم المولى نعم النصير، غفرانك ربنا إليك المصير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى سبب تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا فرج الله، ما ضاقت إلا فرج الله، ما ضاقت إلا فرج الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.